Nne. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania.
Maua.
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Anafunga kila aina ya magoli, anafunga faulo, anafunga penalti, anafunga kwenye move, anafunga kila atakavyo yeye. Msimu uliopita magoli 15, yeye ndio kinara. Msimu uliopita asisti 8, yeye ndio tamani visivyokuwa vyao. Lakini mwisho wa siku akachagua kubaki nyumbani, akachagua kwenye maslahi makubwa, akachagua timu inayoanza fainali ya ligi ya mabingwa, akachagua timu ya tano kwa ubora barani Afrika, akachagua kubaki Simba, na sisi tukamchagua Volcano Eli Eli Eli. Huu ndio mwaka wake wa kufanya maajabu. Msimu uliopita alicheza nusu msimu na aliyofanya tumeona.
Yesu.
Msimu huu sasa ndio tutamfaidi kweli kweli. Eli Kibisawala Mpanzu
Si hayupo kwenye gari huyu jamaa, si yupo hapo?
Tunaona kama kawaida, kwa sababu wewe ungetoka mkoa kuja hapa lazima
Yule dogo yake ndugu yake yupo.
ni historia hiyo.
cheka refu kuliko goli.
Eh?
Dese Mukwala, Dese Mukwala, Dese Mukwala.
Mimi nakwenda angalia mpira wa jamaa huyo.
Bili ya Libya imepeperuka.
Jamaa kashafika, jamaa kashafika. Mshikaji kashafika, mwenye gari kashafika.
Huyu ni Selemani wetu sisi, Selemani Mwalimu
Eh. Hapo umetokea njia gani? Umetokea huku Serengeti? Hapo kwenye taa tunapita sheli hiyo. Kwa mbele kidogo utaiona gari hapo, kuna geti hapo utaiona gari. Kuna gari imeanza 124 afu gari yangu inafuatia hapo.
amechagua mafanikio. Selemani
Kuna dogo hapo yupo, ila kuna jamaa huyo 124 hapo anatakiwa arudi nyuma, huyo 124 nimekuja kumwangalia huku. Hapo hapo kwenye geti.
liwe hujawahi kuona simba mweusi duniani, hayupo simba mweusi, lakini sisi Simba Sports Club tunawaletea simba mweusi kwa mara ya kwanza, kijana mwenye nidhamu ya
Paki gari hapo kwenye geti, paki hapo kwenye geti kuna 124 hapo imekaa nyuma yangu, mimi niko mbele yake. Kwa hiyo 124 ndio irudi nyuma hiyo. Hapo sisi, hapo yeye atangulia mbele, sisi turudi nyuma ndo tukatetela, kwa sababu hapo Teletela huwezi kutoa gari yote hapo. Hapo hapo utaiona gari una 124 ina Ruzi Cargo na ndo gari inayofuata hapo hapo.
ana adabu, ana heshima na ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu. Mechi 13 magoli.
Jonathan Sowah, mshambuliaji mpya wa Simba, magoli 13 NBC Premier League msimu uliopita, kuingia nusu ya msimu akaletwa Simba.
Eh. Haya poa, kuna dogo yupo hapo, dogo yupo hapo. Hapo hapo ukipita tu sheli kidogo mbele kuna geti hapo hapo, kuna maua maua hapo hapo.
Dira kubwa sana kwa Simba Sports Club msimu huu, atafunga sana huyu, atafunga sana msimu huu.
Yaani hapo hapo kushoto hapo hapo kupita sheli kidogo mbele kidogo utaiona gari kushoto na kushoto. Sasa kuna hiyo 124 mbele yake ndo kuna gari hapo hapo, mimi ndo ipo hapo.
Wanakwambia Simba mweusi Jonathan Sowah atafunga sana.
Umeiona 124 ya mwisho, umeiona?
Mchezaji ambaye ni rafiki yetu, wana Simba wote tunampenda, SGR Joshua Mutale Bule.
Sasa kabaki.
Joshua Mutale kutoka Zambia. Na huyu naombeni tusimame kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumkosea heshima.
Zamir.
Alikuja kijana mdogo mwenye nywele nyingi na ameitumikia Simba mpaka nywele zimeisha na sasa na upara. Huyo ni Muzamil Yasin.
Mzamiru Yasin.
Hakuna kijiji kinachokosa wazee, hakuna kijiji kinachokosa wazee, na hata ukate miti yote, kuna mti mmoja utabaki kwa ajili ya kivuli wakati unaendelea kukata miti mingine. Muzamiru Yasin amesalia Simba kumalizia mkataba wake. Lazima tubaki na mchezaji ambaye atashikilia nembo ya klabu, atawaambia wachezaji wapya Simba ni timu ya aina gani, atakuwa anawakumbusha namna ya kuipambania nembo ya Simba. Muzamiru Yasin na kiwango bado tu kanaendelea kukua na alhamdulillah, makuzi yake ni mazuri. Last ball, mtoto wa maajabu Lada Chasambi
Anakula bia huyo.
uliwasaidia kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata mmoja peke yake alihusika kwenye magoli 24. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania.
Haua.
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anafunga kila aina ya magoli, anafunga faulo, anafunga penalti, anafunga kwenye move, anafunga kila atakavyo yeye. Msimu uliopita magoli 15, yeye ndiyo kinara. Msimu uliopita